Jacqueline, Jacqueline, Jacqueline.
Hello, mambo vipi? Feel free call Mr. Zombie aka Amisi kutoka kwenye Kina TV 013. So tuko hapa na mtu wetu tunakuja kuhoji, na bila kusahau usikose kusubscribe channel yetu ili kupata vitu hadimu kutoka kwetu. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Yes, kama gisi ulisikia mimi ndo Amisi ama Star Zombie. So kuna maswali nataka kukuuliza. Tunaona kazi yenu ya sinema mko nacheza ama movie mko nacheza, unakuja kujikuta mi sijui ile nani Kibembe, tuseme hatujui Kibembe, ile title kuisema ni vigumu sana. Title ni nini
Title
ya movie yenu?
Ni Echumba ya Bwami.
Echumbwa Ebwami, manake
Nyumba ya ufalme.
Nyumba ya ufalme. Oh, ulicheza kama nani?
Mimi nicheza kama sijui kama mwanamke mwenye mfalme anapenda, ila mimi simtaki.
Oh, maana ndio character yako ulichagua, si ndio?
Ndio.
So kuna tetesi nilisikia, kasikia director kama haiko waumu, hivi ni kweli?
Ya director kwa umu, director ni wa Nyarugusu.
Nyarugusu. So na kusema mumlete huyo director kutoka hapa, maana hapa hakuna madirector.
Ah, wapo wapo, lakini tulimtaka yeye kwanza.
Nilimtaka yeye, na inaonekana mwenye asimamia sinema ndio alimuita ama alitaka tukuja yeye peke.
Mwenye anasimamia sinema ndo alimuita.
Na unaona kutambia mwenye anasimamia sinema ni nani?
Ah, ni kiongozi wetu Les Oscar Pililo.
Askari, ndio askari ama?
Oscar.
Oscar, okay. So namuonaga mimi namfahamia, so kusema simfahamia, namfahamia. So si ni movie nzuri na hivi mko kwa episode ya ngapi?
Tuko kwa episode ya 17.
Guys, tukiangalia series ziko mna kivale zile zinafanya poa na zile ziko na namba maana viewers nyingi on YouTube, tutaweza kuweka ni hiyo Chumba Ewami. Chumba Ewami ni movie mpya na ni nzuri sana, inapendewa na watu wote, tuseme kabila zote, hata kama waliongea Kibembe inapendewa na audience yote. So mimi niko na maswali ya kuuliza. Wewe ndio ulisema Jacqueline?
Ya Jacqueline.
So mimi niko na maswali ya kumuuliza ndugu yangu. Tuseme mwa hiyo movie wanakulipaga ngapi?
Ni siri yangu.
Maana hatupashi kujua ni siri yako.
Ya, ni siri, ni siri. Ila nalipa.
Unalipwa. So maana huwezi kutuambia.
Ah, hapana.
Na mkienda kama vile timu mnakoga naenda kama wangapi hivi?
Tunakuwaga wengi. So unaona kwenye chumba hapo ami kunacheza watu wengi sana. Kuna kwa wakati tunaenda hata watu 10. Tukipungua sana inaweza kuwa watu tano sita.
Watu tano sita, maana yake hapo ndio wanahusika na hiyo episode yenye inakufuata.
Ah.
Okay, sasa mkikuwa location, chakula gani mnapenda kutumia?
So unajua sisi Wabembe tena ugali.
Ugali ndio mnatumia sana.
Ugali ya na samaki.
Na samaki. Maana zaidi sana mnatumiaga ni samaki na ugali.
Ya samaki na ugali.
Okay, so Jacqueline, nataka kukuuliza tena, una mahusiano?
Ya, siwezi kosa.
So acha kucheka, una mahusiano?
Ndiyo.
So unaweza kutuambia jina huyo boyfriend wako?
Hey, anajijua yeye mwenyewe.
Unamwaminia?
Namwaminia sana.
Kweli?
Yeah.
Serious?
Serious.
Guys, vitu viko show. So mtu mwenye mnapendanaga Jacqueline anakuaminia na tufanye tuseme hivi na wewe muaminie. So hivyo. So tunataka kuuliza tena na tena, director angali kweli?
Hapana, director shaondoka, maana kuna kazi nyingine anafanya kwenye Nyarugusu, atarudi kwanza, ila atakuja hapa mwezi wa 4.
Maana kiufupi, maana sinema nasimamia kwanza hapa.
Haijasimama, maana inapanda.
Inapanda. So nani mtakuwa na shoot ama?
Ah, sinema zipo nyingi kwenye akaunti yetu zenye hazijapanda. Leo zitaanza panda tu.
Maanake mlicheza, maanake mlishia kwa episode ya 4, maanake mkacheza hata kwa episode 20 mlishia huko, alafu mnaposti polepole au?
Yeah.
Okay, maanake hivi ashamaliza kazi, maanake mwe kazi yote ishaisha na bakia tu ni kupost.
Yaani kazi ni kwake sasa, yeye kupost.
Kuposti tu.
Ila sisi kazi tushamaliza kazi.
Okay, maanake tunatarajia episode 15 itatoka lini?
Ya 18 itatoka
Ya 18?
Hey. Ya 18 itatoka kesho.
Kweli? Itatoka Kesho.
Ya tano.
Siku ya tano. Maana tusubirie kitu. Na hii interview nitaiposti kesho. Kesho ni Friday, cameraman. Friday.
Yeah, Friday.
Friday. Maana hii nani interview tutaiposti Friday. Tunaweza kupost, tunachukua hiyo link tunaweka tu kwenye comment, mtu akiitaka anawahi kwenye channel yenu.
Ndiyo.
So mi naona nimeishia hapa kwa siku ya leo, tukutane kwenye nyingine next week. Ukibook tu nani namba zako tutakuwa poa zaidi.
Ah, poa poa. Asante, nasikia na umefanya vizuri sana kuja kunihoji hapa. Ndio mara yangu ya kwanza alikohojiwa na TV. Ila naweza ambia mashabiki zangu nawapenda sana na muendelee kutufuatilia. Love you.
Sana kengine, sorry, nilikuwa sahau kengine. So sasa moja uko na mashauri ya kuambia washabiki wako ama wasanii, kuambia, utaweza kuambia nini wasanii?
Naweza kuwaambia kwamba wapende sanaa, maana sanaa cha kwanza inalipa, sanaa inafanya mtu akuwe maarufu sana. Yeah.
Nataka kujikuta mna Kivale. Wasanii wapo kweli, ndio wapo. Nataka kujikuta changamoto ni nyingi sana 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 hapo kulipiwa, na ila ndio maana nilikuuliza mnalipiwa shilingi ngapi? So sisi sote tulikuwa na magrupu ilivunjika hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Sababu ya kulipiwa. So hivyo, so ni jambo nzuri sana kusikia kama movie ya kwanza mnafanya, ndio nizani movie ya kwanza.
Yeah.
Movie ya kwanza, Series ya kwanza.
Sio ya kwanza. Hii ni ya tatu.
Series ya tatu na inakuja na mafanikio.
Yeah.
Ni kweli, ni kweli. Kwa sababu gani? Namba zao ziko kubwa sana on YouTube, so naki tutarajie vitu vingi kutoka kwao. Na naambia nini washabiki zako?
Nawapenda sana na waendelee kunifuatilia wala kutufuatilia.
Hiyo tu.
Yeah, hiyo tu, nawapenda sana.
Ningependa next interview ikwe tuambie gisi unaishi kiundani, maana napenda kupenda tujue yani kiundani kivile.
Yani story yangu.
Yes, washabiki waone nani kiundani, si ndio? Nakuwa na account ya YouTube?
Ah, sina.
Account ya TikTok?
Niko naye.
Account ya tuseme account ya Facebook?
Niko naye.
Instagram?
Ah, Instagram.
Kwa sababu gani msanii anapaswa kuwa na Instagram?
Ah, pole pole, pole pole, bado tunatengeneza kwanza kujulikana.
Mbona Instagram haiombi kitu chochote? Naomba tu just ufungue tu kama vile mitandao mingine si ulifungua.
Sasa nitafungua pole pole.
Fungua just unataka kukuta msanii kama unapenda ufuatilie sana ni Instagram, TikTok, Facebook na hiyo hiyo YouTube. So tunamalizia hapa. Na jina account yako ni nini?
Yani ya TikTok. Jacqueline Amida.
Jacqueline Amida. So maana ukiingia kwenye akaunti ya Jacqueline Amida utapata vitu vitamu, vitu vinono na hata kuangusha. Maana anafanya kazi. Mimi nishamfuatilia sana juu tufike hapa, maana tushamfuatilia sana. Ni msanii mwenye anavuma sana on hapa nani Nakivale na Isingiro yote. So tukutane next interview na Jacqueline, atatuambia kiundani maisha yake asilia yenye anaishi. So hivyo tujue anaishi na nani, tujue kama anaishi na mume wake, kama anaishi na boyfriend wake, kama anaishi na mama yake, ni yeye tu. So tukutane next interview. Wananiita Hamisi, usisahau kusubscribe channel yetu ya Kina TV. Tupo online muda wowote. Chao.